Karibu mtazamaji wa Dodoma City TV. Yafuatayo ni matukio ya wiki kutoka katika halmashauri ya Jiji la Dodoma kuanzia tarehe 8 ya mwezi Aprili hadi tarehe 13 ya mwezi Aprili 2024. Na kabla ya kuanza matukio haya, ni kuwakaribishe sana wewe mtazamaji wetu kwa kutenga muda wa kuambatana nasi mwanzo hadi mwisho. Karibu sana Dodoma City TV. Huu hapa ni muhtasari wake. Mkuu wa wilaya Dodoma Jabir Shekimweli alisema zoezi la kuwapanga machinga na kuwatengea maeneo maalum ya biashara ilikuwa ni agizo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa lengo la kuwafanya machinga kufanya biashara katika mazingira salama. Kaimu mkuu wa division ya viwanda, biashara na uwekezaji Abeid Msangi alisema kwa kipindi cha miaka 3 ya serikali ya awamu ya sita kumekuwa na mafanikio mengi ikiwemo kutenga maeneo ya uwekezaji kwa ajili ya kujenga viwanda vikubwa. Na kunako habari za michezo na burudani, michuano CRDB Federation Cup bado inaendelea ambapo timu ya mpira wa miguu Dodoma Jiji FC ilicheza mchezo wake na Yanga Sports Club katika dimba la Jamhuri na timu ya wenyeji Dodoma Jiji ilifungwa mabao 2-0. Mtazamaji, ungana nami Queen Peter Masunga nikikusogezea matukio haya hivi leo kuanzia mwanzo hadi mwisho. Karibu. Mkuu wa wilaya Dodoma Alhaji Jabir Shekimweli alisema zoezi la kuwapanga machinga na kuwatengea maeneo maalum ya biashara ilikuwa ni agizo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa lengo la kuwafanya machinga kufanya biashara katika mazingira salama na kuongeza pato la taifa. Aliyesema hayo katika mkutano wa hadhara uliofanyika soko la wazi la machinga kwa lengo la kusikiliza kero na kuzipatia ufumbuzi.
Namshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, tusingeweza kukutana tunaongea hivi kama kusingekuwa na hili soko, si ndio? Ingekuwa ngumu sana kwa kukusanya maeneo mbalimbali tukae tuongee. Kwa hiyo namshukuru Mheshimiwa Rais kwamba ilikuwa ni maelekezo yake tuwatambue, turasmishe shughuli zenu, tuwaweke kwenye sehemu moja nzuri mfanye biashara, na soko hili la machinga hapo Dodoma sasa ni soko la kivutio, ni mojawapo ya kivutio kwenye makao makuu ya nchi. Ukipiga picha hii ukaipeleka kwenye mtandao bila kusema hapa ni wapi, watu wanasema hapo ni wapi? Ni soko la machinga by road Dodoma. Wazungu wanaita landmark, yani tumeongeza landmark nyingine, alama nyingine kwenye makao makuu ya nchi. Basi mpigeni makofi rais wangu mengi tu. Lakini nafahamu wakati fulani kadri unavyotekeleza changamoto na kuitanzua, wakati mwingine pia inazalisha changamoto nyingine. Kulikuwa na changamoto, hatuna maeneo rasmi ya biashara. Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo, tumeikamilisha hiyo changamoto, tumejenga soko. Limekamilika, kuna vumbi nyuma ya soko, hakupitiki. Tunataka barabara. Barabara leo inajengwa. Tunataka taa mbele ya soko na kuzunguka soko. Tumeshughulikia taa zimewekwa, sio? Huku mbele kuna vumbi sana, angalau tuwekewe crash dust. Tumeweka crash dust. Crash dust imewekwa, tuweke paving. Kwa hivyo wakati fulani kadri tunavyotatua changamoto moja, si ndio? Kutokana na mafanikio hayo pia inakuletea changamoto nyingine. Na ndio maana pia kuwa na uongozi.
Kaimu mkurugenzi wa Jiji la Dodoma Joseph Fungo alisema fedha iliyokusanywa katika soko la wazi la machinga sio ushuru bali ni kwa lengo la kuchangia huduma muhimu za kijamii ikiwemo maji, umeme na ulinzi na usalama.
Lakini nizungumze wazi tu, tumesikia mengi ambayo yamezungumzwa na ndugu zetu, na sisi kama viongozi tunao wajibu ya kuyafanyia kazi, na ndio lengo la kuja mahali hapa. Hii ni moja ya ushirikishwaji ambao umekuwa unazungumzwa kwamba vitu vingi vimekuwa vinatokea kwa sababu ya kukosekana ushirikishwaji. Ndio maana tumekuja na wewe kama kiongozi wetu wa wilaya, naamini ya kwamba umeyasikia vizuri, lakini mimi naona ishu sana ni kwenye suala la uongozi na uendeshaji wa soko. Ni vitu ambavyo kama tutakuwa tunakaa pamoja na kuvijadili, huenda visingefikia mpaka kwenye level hii kuja kuvizungumza kwa viongozi wakubwa kama hawa, vingeweza kuishia tu kwenye maeneo yetu ya kazi. Suala la kupunguzwa kwa ile fedha ambayo tunailipa wamachinga ya shilingi 1000, ndugu zangu, ile sio ushuru. Fedha ile ya shilingi 1000 tunayoitoa ni kwa ajili ya huduma ambazo tunazipata katika soko letu la machinga. Na mmezungumza hapa kwamba kuna changamoto nyingi ambazo zimekuwa zikitokea, ikiwepo ile swala la maji, lakini ilikuwepo pia swala la Usalama kwa maana ya bidhaa zetu ama vitu kupotea. Mimi nilichokuwa nakiona ni swala la sisi sasa kuongeza udhibiti na kuhakikisha kwamba hizo huduma zinapatikana katika ubora wake, ili thamani ya pesa ambayo mnaitoa ipate kuonekana. Ni kweli kabisa, kama unatoa elfu yako ambayo humo ndani kuna sehemu ambayo inaenda kulipia ulinzi, alafu vitu vinapotea, hapo kwa kweli kuna tatizo. Kwa hiyo mimi nachokiona, tukaongeze nguvu kubwa sisi ya kuhakikisha kwamba hali ya usalama wa bidhaa zenu inakuwa bora, kwamba zinakuwa salama, lakini pia huduma hizo za maji zinapatikana wakati wote kila pale inapohitajika.
Kwa upande wake, mfanyabiashara wa soko la wazi la Machinga Diana Rose Francis alioshukuru uongozi kwa kuandaa kikao ambacho kinakwenda kutatua baadhi ya changamoto walizokuwa nazo kama machinga.
Kwa majina naitwa Diana Rose Francis, ni mfanyabiashara wa machinga, nauza nguo za mitumba pamoja na brazia. Kwa kweli, kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa hichi kikao, maana nahisi kama Mungu ameileta kwa sababu yangu. Mimi nikiwa ni mmoja wa mtu ambaye nilipata matatizo, nikawa nimeongea na balozi, nikakabidhi kibanda changu na nikaomba nitafutie mtu ambaye atanisaidia kulipa ushuru. Lakini baada ya changamoto yangu kuisha, nimerudi nataka kurudi kwenye eneo langu la biashara, imekuwa na ikawa ina mzozo mwingi sana. Kwanza namshukuru mwenyekiti. Mwenyekiti mimi amenisaidia sana, yani mpaka kufikia hapa mimi leo naingia kwenye hichi kikao na napata kero yangu inatatuliwa. Mmoja mtu ambaye amenisaidia sana ni mwenyekiti. Mwenyekiti amenisaidia mno. Kwanza napenda kutoa shukrani zangu za pongezi sana kwake. Alafu pili, kwa kweli ni kero yangu ni baada ya kuiongea hapa imetatuliwa kwa haraka, na hivi ninavyosema nimerudishiwa kibanda changu na huyo mtu anakwenda kutolewa na ninarudi kwenye kibanda changu. Kweli kabisa napenda kumshukuru Mungu, pia napenda kushukuru uongozi, napenda kumshukuru mkuu wa wilaya, napenda kumshukuru mwenyekiti wangu, na pia napenda kumshukuru sana balozi wangu. Mungu awabariki sana. Tatu, napenda nitoe shukrani zangu za pekee kabisa kwa Mheshimiwa Rais, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa ajili ya hili soko. Limekuwa ni msaada mkubwa kwetu sisi wafanyabiashara wadogo, na pia yani tuna inapotokea vikao kama hivi tunapotoa malalamiko yetu yanakuwa ni rahisi sana kutatuliwa kutokana na uongozi ambao uko kwake. Napenda nitoe shukrani zangu za pekee sana na Mungu ambariki sana na aendelee kututumikia wananchi wake.
Mstahiki Meya Jiji la Dodoma Profesa Davis Mwamfupe alisema suala la uendeshaji wa soko la wazi la Machinga ni wa kuzingatiwa, hivyo wafanyabiashara wanatakiwa wawe wa kweli kwa kusema kero zao ili uendeshaji wa soko uwe imara.
Wengine viongozi wa halmashauri tumepata maua mengi yamejaa bustani nzima kwa sababu ya soko hili liwepo, lakini naona idadi ya watu wanaokuja kutembelea inakwisha, inaanza kupungua kwa sababu wameshalijua. Sasa tunataka tuwape vibe tena lingine, wasije kuangalia soko lililojengwa, waje kuangalia soko linavyoendeshwa. Kuwepo kwa soko na kuendesha kwa soko ni mbingu na dunia. Tusipokuwa makini juu ya uendeshaji wa hili soko, bora tukakaa kwenye vibanda hasara kule tulikotoka kuliko kuwa na structure ya bei kubwa kama hivi hapa. Mgeni wetu anachotuambia hapa leo ni kwamba tujiandae kwa ziara zingine za watu wenye masoko, si kuja kuangalia jengo, lakini kuangalia jinsi tunavyoendesha soko letu. Tukifanya hivi, mimi kwa nafasi nilionayo ambayo madiwani wenzangu wamenipa heshima ya kuongoza, nitajitahidi kwa kadri ya uwezo wangu kuhakikisha kwamba haya uliotuasa hapa tunayatekeleza, na hatudhani kama itapita muda mrefu sana kuja kurudisha majibu ya tumefikia wapi katika kampeni. Na asanteni sana kwa uwazi wenu mliokuwa nao. Si kwa sababu mimi ni shabiki wa Majungu, lakini nawapongeza sana wale waliosema siogopi kusema kwa sababu nitakachosema ni ukweli mtupu. Tuwe na moyo wa kusema ukweli wa namna hiyo. Asanteni.
Upande wake, diwani wa kata ya Majengo Shifa Ibrahim alisema ushirikishwaji ni wa muhimu kwa lengo la kutatua changamoto mapema.
Ndugu mkuu wa wilaya, Kutokana na maelezo yote yaliyozungumzwa na kero zote zilizosemwa hapa, imani yangu kubwa hizi kero mtazitatua na hizi mtazitengeneza ipasavyo. Niwaombe wafanyabiashara wa machinga, ninaomba muwe na subira, mvumiliane na kila linapotokea jambo. Ndugu mwenyekiti wa soko, kikubwa hapa ushirikishwaji. Kungekuwa kuna ushirikishwaji, haya yote yasingetokea. Nyinyi wote ni wamoja, wote mmetoka huko Nyerere Square, mmekuja hapa katika soko la machinga Bahi Road. Bahi Road ni salama, sisi hatuna matatizo na tumewapokea vizuri na tunapenda sana ushirikiano na nyinyi soko la machinga. Kuna baadhi ya wafanyabiashara wa machinga huwa wanakuja kwangu kuniomba msaada wa mawazo. Mawazo yakataliwi, na mimi najaribu kuwashauri vile inavyopaswa, lakini mbio zenu mnazokwenda, hebu naomba mpunguze spidi. Viongozi kuweni chini, wasikilizeni waliowachagua, wapeni mawazo, hata kama wazo lake sio zuri, lakini msikilize, baadaye ulifanyie ufafanuzi. Kuna njia nyingi za kuweza kumpa mwenzio unayemuongoza na akakuelewa, baadaye wewe ukarudi tena kuuliza hapa nifanye nini. Wote sio waelewa, sisi wote tumekuja, tutajifunza kutokana na sehemu zetu tulizopewa, hasa za kuongoza jamii.
Kaimu Mkuu Division ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji Abeid Msangi alisema kwa kipindi cha miaka 3 ya serikali ya awamu ya sita kumekuwa na mafanikio mengi ikiwemo kutenga maendeleo ya uwekezaji kwa ajili ya kujenga viwanda vikubwa, masoko kwa ajili ya wafanyabiashara na kutumia mfumo mpya wa ukusanyaji wa mapato.
Katika kipindi hiki cha miaka 3 cha serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan, sisi kama halmashauri katika divisheni hii tumepata mafanikio kadha wa kadha. Tumeshuhudia ongezeko la uwekezaji katika jiji la Dodoma, na ili kuendana nalo na kufata matakwa ya mpango kabambe wa uendelezaji wa mji master plan, halmashauri ya jiji la Dodoma imepanga maeneo kadhaa ya uwekezaji yakiwepo maeneo ya viwanda vikubwa kule Nala, eneo ambalo lina zaidi ya ekari 1,500 na viwanja zaidi ya 241, na icon katika eneo hili ni kiwanda kikubwa cha mbolea cha Itracom. Kiwanda hiki kina uwezo wa kuzalisha tani milioni 1 kwa mwaka, na hadi tunavyoongea sasa hivi kinazalisha tani 400,000 kwa mwaka, halafu ndani ya mwezi wa 4 kitakuwa kimeweza kufikia kiwango cha kuzalisha tani 600,000. Mbolea hizi sasa hivi zinaifanya Tanzania sasa kuwa ni mzalishaji mkubwa wa mbolea na muuzaji wa mbolea katika nchi katika soko la Afrika Mashariki na Kati. Lakini wanasema tayari wameshapata pia soko la Afrika Magharibi, hasa Nigeria na Ivory Coast, nako wataanza kupeleka mbolea huko, vile vile Zambia na nchi zingine za kusini. Kwa hiyo kiwanda hiki pamoja na kwamba hakijakamilika kwa 100%, lakini kimeweza kubadilisha kabisa uchumi wa Dodoma. Kitakapokuwa kimekamilika ujenzi wake, kinatarajiwa kuwa na ajira zaidi ya 400 watu walioajiriwa moja kwa moja, na wale ambao wanapata fursa kupitia kiwanda hiki wanatarajiwa kufikia 15,000.
Wazazi wametakiwa kuzingatia unyonyeshaji bora kwa kuwapatia lishe bora watoto ili kuendelea kuwasaidia kuwa na afya bora na kuondokana na tatizo la udumavu wa akili na mwili. Hayo aliyesema muuguzi kutoka zahanati ya Makole Monica Isuja wakati wa siku ya afya na lishe iliyofanyika katika kata ya Mnadani, ambapo wazazi walipewa elimu ya unyonyeshaji bora na jinsi ya kuandaa lishe ya mtoto.
Kila wakati mtoto anyonyapo, hakikisha mtoto ananyonya titi moja mpaka maziwa yaishe, kisha umhamishe katika titi lingine. Tumezoea kunyonyesha mtoto titi moja, hili linamwagika, anahamisha, anaenda kukimbilia linalomwagika. Uongo kweli? Tusifanye hivyo. Tunamnyonyesha mtoto tu maji, matokeo yake mtoto hataongezeka uzito, kwa sababu yale ndo tunawakataza, msimpe mtoto maji mpaka afikishe miezi 6. Kwa nini? Kwa sababu maziwa ya mama yanajitosheleza. Maziwa yetu yana maji tayari. Yale ya mwanzo yanayotoka yanamwagika, yale ni maji, sio lishe ya mtoto.
Usimpe chakula au vinywaji vingine hata maji. Maziwa ya mama yana maji ya kutosha ya kumlisha mtoto. Maziwa ya mama huendelea kuwa chakula cha virutubishi muhimu hadi umri wa miaka 2. Wale wanaoachisha mtoto ana mwaka mmoja mnawakosea. Tunaelewana eh? Wale mnaachisha mtoto mmoja mnafanyaje? Tunafanyaje? Mnyonyeshe mtoto afikishe miaka, anakuwa ameshapata vinilishe vya kutosha vitakavyoweza kumjenga miaka 5. Vyakula vinavyoshauriwa katika umri wa miezi 6 hadi miaka 5. Vyakula vya nafaka, mizizi na ndizi. Nawatajia mshike kichwani, sawa eh? Vyakula hivi humpa mtoto nishati lishe ni kama nafaka, mchele, mahindi, ngano, ulezi, mtama na ubwele. Kundi la pili ni mizizi, mihogo, magimbi, viazi vya aina zote, sawa eh? Kundi lingine ni ndizi za kupika, zile ndizi mbichi zenyewe zote zimeunganishwa katika kundi la wanga. Haya, tunakuja kundi lingine, vyakula asili ya wanyama na jamii ya kunde. Kundi hili lina utomwili, yani protini kwa wingi. Utomwili ni muhimu kwa kujenga mwili, kutengeneza vimeng'enyo na kinga ya mwili. Vyakula vyenye asili ya wanyama ni kama aina zote za nyama, samaki, dagaa, mayai, maziwa na wadudu wote wanaoliwa, mfano senene na kumbikumbi. Tumeelewana hapo eh? Vyakula jamii ya kunde ni kama maharage, mbaazi, kunde, njugumawe, njegere, fiwi na kadhalika. Hivi vyakula tunavifahamu wote. Mboga mboga, sawa eh? Kundi hili lina vitamini na madini kwa wingi na husaidia kumkinga mtoto na maradhi. Mfano hizo mboga mboga ni spinach, mchicha, majani ya maboga, karoti, matembele, kisamvu na kadhalika. Si mnafahamu jamani? Ndio. Bila kusahau mlenda eh?
Aidha, afisa lishe jiji la Dodoma Neema Chaula alisema mjamzito anatakiwa kuzingatia siku 1000 za mwanzo kwa sababu ndiyo kipindi ambacho mama anaweza kumtengeneza kiakili na kimwili mtoto.
Shuleni tunao watoto, kuna wale watoto ukiwafundisha tu kidogo cha mtoto ameshaiva, ameelewa moja jumlisha moja, amenyoosha mkono tayari ni mbili. Lakini kuna mtoto unamuuliza moja jumlisha moja, unamuona mpaka aanze kutafakari moja moja. Mara nyingine pia anaweza asikujibu mbili, akajibu ni tano. Huo ndo kudumaa. Kwa nini? Kudumaa kwa akili au ubongo. Inakuwaje mpaka mtoto anadumaa? Kuna siku 1000 za mwanzo bora wa mtoto. Siku 1000 ni zipi? Siku 1000 ni ile kuanzia mtoto anapokuwa amezaliwa mpaka anapotimiza miaka 2. Hapo ndipo mzazi unaweza kumtengeneza mtoto wako akadumaa au asidumae. Mtoto akishadumaa ndani ya hiyo miaka 2 inakuwa ni vigumu sana kuweza kumrekebisha yule mtoto akaja kuwa vyema tena. Ndio maana huwa tunasisitiza wamama pale anapojifungua mpaka umri wa miaka 5, mama ahudhurie sana kliniki ili aweze kupata hizi elimu.
Mtazamaji wa Dodoma City TV, unaendelea kufuatilia matukio ya wiki kutoka Dodoma City TV. Mimi ni Queen Peter. Karibu katika habari za michezo na burudani. Michuano CRDB Federation Cup bado inaendelea, ambapo timu ya mpira wa miguu Dodoma Jiji FC ilicheza mchezo wake na Yanga Sports Club katika dimba la Jamhuri, na timu ya wenyeji Dodoma Jiji FC ilifungwa mabao 2-0, na kwa sasa timu inajiandaa na mchezo wake dhidi ya Kagera Sugar ikiwa ni mwendelezo wa michuano ya NBC Premier League. Asante kwa kuendelea kufuatilia chaneli yetu. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Ni kutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea Dodoma City TV. Mimi ni Queen Peter Masunga kwa niaba ya mchanganya picha Josephine Kayugwa. Kwa heri kwa sasa.